Bana, mambo vipi na habari za wakati huu, mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media, karibu tena katika channel yako bora na pendwa, na leo tupo na mwendelezo wa kipindi chetu cha The Voice, maisha ya wasanii kitaa. Nikwambie tu leo nipo na msanii nguli na msanii ambaye yupo ndani ya industry muda mrefu. Huyu ni Zain Chande, tayari anafanya kazi Tanzania bara pamoja na visiwa hivi vya marashi vya karafuu, Unguja na Pemba. Kwa hiyo tupo naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story za moja mbili tatu kuhusiana na sanaa kiujumla, lakini behind of ya kamera ni kitu gani ambacho anafanya. Mambo vipi?
E bwana, mambo poa.
Mishe zinasemaje?
Ah, mishi zinaenda poa kabisa.
Kwanza mimi nina furaha kufanya kazi na wewe sasa hivi kwa sababu wewe ni msanii tayari unafanya vizuri. Tukiachia jina la sanaa ambalo unatumia Zain, the real name ambayo ni jina lako halisi unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Zain.
Zain hilo hilo. Kwa hiyo ni jina ambalo umechagua hilo hilo ulitumia.
Ya, mimi sio kama wale wengine sijui anaitwa Juma huko huko anakuja kujiita Hassan. Ah, mimi Zain Zain.
Okay. That's good.
Yeah.
Okay. Swali langu la kwanza kwako, wakati unaanza safari yako ya sanaa, jamii yako ya watu wa Kiarabu walilipokeaje ama walilichukuliaje swala hili? Karibu.
Ah, bwana. Aha.
Yeah.
Nika story karefu lakini
Oh, all right.
nitaelezea kwa ufupi.
Okay.
E bwana, familia zetu za Kiarabu hizi au za Kizanzibari, ili swala linachukuliwa kama ni haramu, sio sahihi, unaonekana kama ni kafiri, japokuwa una kipaji, na siku zote kipaji ni kinatoka kwa Mungu.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi wazazi wetu wa Kizanzibari hawataki sisi tufanye sanaa kwa sababu ni dhambi, wanasema. Kwa hiyo ni changamoto sana unapoanza, anakuambia kwamba kwa nini unafanya hivi, hujui kama hii ni dhambi.
Okay.
Wengine watakwambia ah, wewe hujui bwana. Wengine wanakuambia fanya hiki bwana, soma bwana, ufike mbali. Kwa changamoto zinakuwepo, zipo nyingi sana. Ehe.
Okay.
Sidhani kama mtu anaanzisha lile jambo lake alafu mtu akamuunga mkono. Siku zote lazima kutakuwa kuna changamoto zinatokea.
Okay.
Ehe.
Kwa hiyo wewe ulikutana na changamoto kwenye familia yako tayari, kwa wazee tayari, na labda ulipokutana na changamoto hizo ulizikabili vipi sasa na kuamini kipaji chako kwenye sanaa?
Ndio. Mhm. Ya, mimi nilisema tu hii ni sehemu ya maisha. Ehe, na mimi Mungu kashanipa hii kipaji, basi lazima nikiendeleze.
Okay.
Sitojali itatokea vipi, itakuwa vipi. Yeah, kwa sababu ndo kitu ambacho nachokipenda.
Okay. Okay. Tayari upo katika sanaa hii ya filamu Tanzania. Alright. Mashabiki wako wengi nikiangalia katika mitandao ya kijamii wanasema kuwa unafanya vizuri ukiwa kwenye scene na Clan Vevo, Chado Masters pamoja na Hemedi Chande. Kuna siri gani ambayo ipo hapa tunatakiwa tuijue sisi watazamaji?
Hapo hakuna siri yoyote ile, isipokuwa ni unapopewa sini, ni unaiangalia sini usikurupuke.
Okay.
Ehe, sababu sanaa ngumu. Pewa sini yako ifanyie mazoezi. Ehe, then shoot, kwa sababu hakuna kitu kigumu kama utakifanya mazoezi before.
Okay.
Yeah, kwa mimi na imani siwezi kusema kwamba nikiwa na msanii fulani, nikiwa labda na Hemedi au nikiwa na Chado ndo nafanya vizuri, hapana. Mimi nafanya vizuri kote kote.
Okay.
Isipokuwa mimi sikurupuki, napewa sini kabla, nazipitia, nafanya mazoezi, then naenda kushoot.
Alright. Okay.
Yeah.
Tayari wewe ni msanii na umejizolea umaarufu. Sasa nataka kujua sasa ni changamoto gani sasa unakutana nazo katika huu umaarufu ambao umejizolea katika hii sanaa?
Changamoto zipo mbili, lakini moja siwezi kusema kama ni changamoto.
Ndio.
Changamoto ya kwanza, nje ya sanaa mimi ni tour guide. Sasa ninapokuwa katika mazingira yangu ya tour guide, kwa sababu mimi sijaajiliwa, mimi ninajimanage mimi mwenyewe. Kwa hiyo ninapokuwa katika mazingira yangu ya kazi na mazingira ya sanaa yanakuwa ni tofauti. Yeah. Muda mwingi sana huwa mimi natumia nikiwa beach. Sasa ukija beach utanikuta na pants na vest.
Okay. Alright.
Kwa hiyo mtu anasema Huyu ndo Zain Chande.
Okay.
Umeona haya. Na changamoto nyingine sisemi kama ni changamoto, ile kuzingirwa na watu, kupiga picha, siwezi kusema labda ni kama ni changamoto, lakini sometimes inakuwa ni changamoto kwa sababu unakuwa upo na wageni, alafu wale wanakuvamia wanataka picha na wewe.
Alright.
Yeah.
Wewe ni msanii mkubwa sasa hivi. Sasa tunataka kufahamu unawashauri nini vijana ambao wanaanza hii sanaa ya filamu au sanaa yoyote ile, lakini na wengine ambao wanatamani kuingia ndani ya hii industry. Nini ushauri wao kutoka kwako?
Ushauri wangu mimi kwao wasikurupuke.
Sawa.
Sanaa ni ngumu sana.
Alright.
Changamoto zipo nyingi sana. Yeah. Wanapoamua kufanya jambo lao wafanye.
Okay.
Kama wanahisi watakwama waache kufanya.
Okay.
Kwa sababu sanaa ambayo nimeikutia mimi ni ile sanaa ya makundi. Sasa hivi hakuna sanaa ya makundi. Ni sanaa ya kuingia TikTok.
Yeah.
Kama wadogo zangu. Pia nataka niwashauri wadogo zangu.
Ndio.
Wewe kama una sanaa, kama unajua una kipaji cha kuigiza, basi usiende TikTok kukopi, kumwangalia Sharukhan anafanya nini na yeye ufanye.
Okay.
Toa kitu chako kwenye kichwa chako, usikopi vitu vya watu. Hiyo sio sanaa.
Okay.
Kama uwezi usikurupuke. Yeah.
Alright.
Kwa hiyo mimi ninachowashauri ni iko, wajipange, sanaa ni ngumu.
Okay. Okay.
Wasitarajie kwamba kwenda TikTok kuchukua vitu ndo sanaa, hapana. Sanaa inatoka kichwani.
Okay.
Yeah.
Na Zain, labda wewe ni msanii ambaye unajimanage wewe kama wewe, au kuna nyuma ya hili kuna director wako labda ambaye tukisema tunataka tufanye kazi na Zain, sasa tunapaswa tumfuate nani? Na hapo hapo ni kiasi gani ambacho mtu akija nacho mezani unasema yes, na saini huu mkataba alafu nafanya kazi?
Haya, tuanze swali lako la kwanza.
Yeah.
Mtu yupo na director wangu, nina ndugu yangu Hemedi.
Okay.
So, kwa sababu wao ndo wamenifanya mimi nimejulikana sasa hivi.
Of course.
Kwa hiyo mtu anapokuja mimi lazima niwaambie wao kwamba bwana, kuna hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa, tunafanyaje?
Okay.
Na katika upande wa kiasi gani, mimi sichukui kitu.
Okay.
Ya wewe njoo, kwa sababu wote bado tunapambana katika hii industry.
Okay.
Ya, kwa hiyo wewe njoo na story yako, tuangalie budget yake imekuaje, then tunafanya kazi.
All right.
Ya, au kama ndugu zangu watakuwa na cha kusema chochote kile watasema.
Watasema.
Lakini mimi kama mimi kwa sasa hivi siwezi kumwambia bwana njoo na kesi kadhaa, hapana. Kwa sababu wewe unatafuta na mimi natafuta.
Okay. Okay.
Siwezi kusema tayari nimeshafanikiwa ndugu yangu. No one knows tomorrow.
Okay.
Yeah.
Tayari upo hapa visiwani Zanzibar, tumekuona upo Dar ukiwa unafanya kazi kule, sasa hivi upo visiwani hapa Zanzibar. Unafaa. Je, tutegemee kuna mazuri ambayo umekuja nayo kwenye sanaa ukiachia utalii?
Mazuri yapo ndio.
Ndio.
Ya, mazuri yapo kama nilivyosema kwamba familia zetu za Kizanzibari inachukulia hili swala ni kama haramu,
Ndio.
lakini si haramu kwa sababu kipaji anakupa Mungu na sio mtu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sichukulii hili swala ni kama haramu. Ndugu zangu wameshasema kwamba niangalie baadhi ya watu ambao wako very serious, alafu wao watakuja, tutapiga kazi kwamba tutainyanyua hii Zanzibar yetu.
Okay. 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 Okay.
Ya, kwa sababu changamoto kubwa hapa ni wazazi, familia zetu.
Alright. Alright. Okay. Haya. Sasa swali langu la mwisho la kizushi kidogo. Wewe ni msanii ambaye umejitengeneza kwamba the way ukionekana tu mtu anajua wewe ni msanii, ni lifestyle ambayo umejichagulia. Sasa nikiangalia katika akaunti zako, watoto wazuri wengi wanadondoka pale comment, wanataka kujua kwamba je, upo kwenye mahusiano ama upo single? Hii imekaaje labda? Ni swali zito. Ni mashabiki ambao ukiangalia ni comment, of course wewe mwenyewe unazionaga.
Yeah, kweli.
Ya, sasa ni swali la kizushi, hebu tuambie kiuchache imekaaje kiupande wako hiyo.
Comment zipo nyingi sana, hata mimi naziona.
Okay.
Na sometimes huwa sizijibu kwa sababu ni nyingi sana.
Okay.
Mimi kusema kweli, mimi sipo single. Yeah, mimi sipo single.
Yupo mtu tunapendana, nampenda na yeye ananipenda.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi sipo single.
Alright. Bana, mimi nashukuru sana kupiga story mbili tatu na wewe. Mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media, nilikuwa na msanii ambaye anafanya vizuri sana hapa visiwani Zanzibar na Tanzania bara kiujumla. Huyu ni Zain Chande ambaye tayari ameshafanya kazi nyingi ikiwemo ni Mission Impossible, na tayari ameshatueleza kwamba kuna kitu kizuri kinakuja kuhusiana na wasanii wa Zanzibar na filamu hapa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Abdulrahman Makame, ukipenda niite Lil Bizo, nyuma ya kamera ni Mjana Heri. Tukutane wakati mwingine, bye bye.